Tatu. Na impendeze Bwana kubariki kusoma kwa neno lake. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Twakusihi kwa mara nyingine tena Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wacha ikupendeze kwamba neno lako hili liwe la manufaa kwa watu wako kwa njia ya kuonya na kukaripia, kusahihisha, kurudi na zaidi ya vyote kufunza na kuelekeza katika njia zile za haki, kwamba kwa mahubiri haya Kristo akainuliwe, Kristo akatukuzwe, hatimaye ikakurejezee wewe utukufu. Shukrani na asante zote ziwe kwako. Ni kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi tumeomba na tumeamini. Sasa kwa njia kuu kama taifa, na tukileta katika njia ya halifinyu kabisa, kama kanisa tumepigwa na pigo kuu la mafundisho potofu. Haya yametajwa hata asubuhi ya leo, hususan injili ile ya ufanisi. Na injili hii imeleta madhara pakubwa, kwamba imepenya hata, labda haya yatakushangaza, hata kwa kanisa la Roma Katoliki, imepenya hata kwa wale ambao wanaamini kwamba wameijua hii kweli. Injili ambayo tunawasilishiwa hata mchana wa leo kwa mimbari ama kwa jukwaa la wastani, the average pulpit, ni injili ambayo inatuonyesha kwamba kusudio kuu la Mungu, malengo makuu ya Mungu ni kwamba wewe na mimi tuweze kuenjoy maisha hapa ulimwenguni. Mchungaji mmoja pale Marekani ameandika kitabu Your Best Life Now. A true believer knows you can't have your best life now. If you're not a true believer, indeed, not promised, but maybe, labda ng'ang'ania. Manake kama we si muumini, haya ya hapa ndio yanaweza kuwa mazuri pekee. Yale yanakusubiria baada ya hapa ni hatari ya milele. Unakumbwa na umilele wa ghadhabu na hasira ya Mungu. Na kwa sababu hiyo watu hao wametuwasilishia kwamba baraka za hapa ndio baraka za pekee, ndio baraka hususan, ndio baraka ambazo twazihitaji. Ni kama ambaye bila hizo we hata hujaokoka, huna imani katika Kristo. Na katika kufanya hivyo, mambo mawili makuu wanafanya: wanamnyang'anya Mkristo tumaini la Injili, wanamnyang'anya Mkristo hata ile faraja, the comfort and the hope of the gospel. The believer is robbed. Ananyang'anywa tumaini na ananyang'anywa hata ile faraja ya Injili. Manake anapoambiwa muumini kwamba mambo ni ya hapa na hapa, akiyakosa basi anaona ni kama tumaini liko wapi. Lakini hata mchana wa leo nataka tena kuwakumbusha kama tulivyoyanena awali kwamba wala hakuna kosa. Hata mchungaji pasta wetu mpendwa amesema anapendezewa na ufanisi, wala sioni kuna mmoja hata kati yetu ambaye anaona ufanisi ni mbaya in and of itself. Sawa sawa. But this is what we said back then. Huu ufanisi wa hapa hauna uhakika. Hizi baraka ambazo twang'ang'ania, twaambiwa tung'ang'anie, twaambiwa tuzifate kwa mioyo yetu na kwa juhudi zetu zote, wala hazina uhakika. Thamani yake ni ya muda tu. Ukishaondoka hapo ulimwenguni umeacha, manake wayaacha hapa. Lakini tena tukasema baraka hizi kila mtu anaweza zipata. Lakini si tukumbuke basi maneno ya Kristo akiuliza swali katika Marko 8:36, what shall it profit a man if he gains the whole world and lose or forfeit his soul? Itamfaidi nini mwanadamu aupate ulimwengu wote? Wewe na mimi twajua hata kwa juhudi yako huwezi upate ulimwengu wote. Lakini angalia Kristo anapeleka mawazo yako pakuu kabisa, pata ulimwengu wote. Kristo anauliza swali, itakufaidi nini ukiwa nafsi yako? Yaani kile anachosema hususan ni kwamba thamani ya nafsi ya mwanadamu wala haiwezi linganishwa na baraka na ufanisi wa hapa ulimwenguni. Si Kristo aliongea na yule jamaa aliyekuwa amemkujia akimwambia, Kristo, naomba uamue kati ya mimi na ndugu yangu, mwambie anipe kilicho ni cha sawa changu, urithi wangu. Na Kristo akamuuliza swali, nani amekwambia mimi nimefanywa kuwa mwamuzi kati ya mambo kama hayo? Nani amekuambia? Alafu anaongea maneno haya Kristo katika Luka 12:14 hadi 15. Take care and be on your guard against all covetousness, for one's life does not consist in the abundance of his possession. Kuwa mwangalifu, Kristo anasema kuwa mwangalifu. Na hata anapoendelea Kristo atatoa mfano, asema huyu jamaa tajiri alijiwekezea, hatimaye akawekeza akawekeza mpaka akasema, Wagiriama husema ererwa, sawa sawa, enjoy roho yangu, furahi, kula kunywa. Lakini Kristo anasema wala maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa yatafafanuliwa na wingi wa mali. Tafadhali usikose kunielewa. Bwana Mungu akikuwezesha kuwa na mali ni vizuri, hata mimi natamani, la hatuwezi kuchukua mali hizo za hapa zisizokuwa na uhakika, ambazo hatujaahidiwa, ambazo ni za muda, na kuzipia kipaumbele. Basi mchana wa leo lengo kuu ni kuwaletea baraka ambazo ni za uhakika, sawa sawa. Baraka ambazo tunataka kuwasilisha kwenu ni za uhakika, zinabaki nasi milele, tuko nazo kwa wale ambao wameamini. Tunapotoka hata tunapokufa tupo nazo, sawa sawa. Na hizi si za kila mtu, ni za wale ambao wameunganishwa pamoja na Kristo. Na ndio maana yake maneno ya Paulo mlango ule wa kwanza mstari wa 3, akipiana katika njia ya muktasari, anasema basi abarikiwe, abarikiwe Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Yaani tumnene Mungu mema, tumbariki, eulogize if you like. Huyu Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Kwa nini? Paulo anasema kuna kitu huyu Baba amefanya, ametubariki. Anasema katika kutubariki ametubariki na baraka nusu, robo, thuluthi. Anasema ametubariki na baraka zote hizi, baraka za rohoni katika Kristo. Sawa sawa. Let's speak well of God. That's what Paul is saying. Why?
He has furnished us with all we need for life and godliness. Ametupatia thamani ya kile tunachohitaji, kila tunachohitaji Bwana Mungu ametubariki nacho. Katika muktasari Paulo anayanena haya, lakini sasa kwa uharaka, kama tunakumbuka, anachukua mfumo wa kuangalia Mungu kama anavyodhihirishwa katika maandiko, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na anatuonyesha baraka ambazo Baba ametupea, baraka ambazo Mwana anatupea, baraka ambazo Roho anatupea. Anaanza kutoka katika umilele, anatembea katika wakati, anarudi katika umilele. Mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 6 tuliangalia haya. Baba ametubariki kwa njia gani? Mlango wa 4 hadi wa 6, mlango wa mstari wa 4 hadi wa 6, mlango wa kwanza Paulo anasema baraka ya kwanza ameinena katika muktasari, atukuzwe. Kwa nini ametubariki? Kwa njia gani? Ametuchagua. Haya mchungaji ameyashughulikia pakuu wiki jana. Tukiangalia katika Warumi 9, kuchaguliwa kwa wokovu wala si kwa juhudi ama kwa bidii zetu, wala hata si kwa kupenda kwetu. Hatukuwa tunamtaka Mungu, tulikuwa tumekufa katika dhambi na makosa yetu. Yeye kabla ya wakati, kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, akatuchagua. Hakusurutishwa, hakulazimishwa. Hili ni pendo lake kuu, kama nyimbo ya tenzi inavyosema, pendo kuu la Yesu ni pendo la Baba. Hakuwa na kitu ambacho aliona ndani yako akasema kwa sababu hii na hii na hii, sasa mimi namchagua huyu. Lakini si tena tukaangalia malengo ni kwamba tuwe watakatifu, we be holy and blameless. So the doctrine of election does not in any way, kwa njia yoyote fundisho la kuchaguliwa halipelekei watu kwamba sasa waanze kuishi maisha yasiyokuwa ya utauwa. Hapana. Lengo la hata kuchaguliwa na Mungu ni kwamba tuwe watakatifu wasio na hatia. Haya aliyafanya kulingana na kusudi la mapenzi yake. Lakini tukaangalia tena, akatupangia Baba, mstari ule ule 3 mpaka 6, akatupangia. Kutupangia huku alitupangia nini? Angalia, soma nami mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua, yani katupangia Baba. Lengo la kutupangia ni kwamba tufanywe wana. Na tulikaa hapo tukaangalia jinsi baraka hii ilivyokuwa. Tukapeana mfano. Ndani ya Adamu twajua tumekosa, tu watu wenye hatia mbele za Mungu. Linalotupasa wewe na mimi ni ghadhabu na hasira ya Mungu milele. Lakini kabla ya wakati katuchagua na katupangia. Lengo lake ni kutuadopt, kutufanya wana. Sasa tukasema mara mbili Wakristo wanakuwa wana. Maana ziko njia mbili za watu kufanyika wana. Sawa, kuna kuzaliwa, sawa sawa, lakini kuna kufanywa mwana, adoption. Sawa sawa. Na nakumbuka vizuri tukawaambia hapa, anapoongea Paulo, si adoption unafikiria leo uenda chukua mtoto hana ufahamu. Mtu ako na mali yake, hajawezeshwa, Mungu hajamfanikisha kuwa na watoto, na yuona muda wake kama vile Abrahamu, muda waisha huu. Sawa sawa. Si kitambo nitatoka na anaenda achukua mtu ambaye ni mtu mzima na shughuli yake, adopt. Sasa tukasema Pale kotini uhusiano wako na hakimu kama umkosa ni aangalie ushahidi. Akishaangalia ushahidi anafanyaje? Anatoa maamuzi. Ushahidi ukiwa ni kwamba wewe uko na hatia, shimo la tewa ndio kwako, sawa sawa. Lakini ushahidi ni kwamba wewe hauna hatia, basi wewe uko huru, nenda. Haya Bwana Mungu aliyafanya alipotangaza kwa wale ambao alikwisha wachagua, akawatangazia kwamba ni wenye haki sasa mbele zake, kama tulivyoambiwa hata asubuhi ya leo. Kigezo kimoja na cha pekee kama utaingia katika mbingu takatifu ya Mungu ni yeye mwenyewe awe amekutangaza kwamba mwenye haki. Lakini sasa tuangalie pendo lilivyokuu. Ndio Paulo aseme atukuzwe Mungu Baba. Kwa nini? Haachii hapo. Baada ya kuwa ametangaza umwenye haki, anakuchukua sasa, anakuweka katika familia yake, unaitwa kwa jina lake, unakuwa mwana. Lakini malengo ya haya yote, mstari wa 6 Paulo atatuambia ni usifiwe utukufu wa neema yake. Angalia, hata katika kutuokoa, unajua kuna sometimes tuwafikiria yani ukiokoka umemfanyia Mungu favor kubwa. Hata katika kutuokoa Mungu ako na lengo moja tu, utukufu umrudie yeye. Sawa sawa, hilo ndio lengo la Mungu, kwamba hatimaye the goal of saving men is that all praise goes back to God for his glorious grace. But I'm here to tell you again this afternoon, that's the whole essence of life. Why was man created? Kwa nini mwanadamu aliumbwa? That's the first question. The Westminster Shorter Catechism. What is the chief end of man? Lengo kuu la mwanadamu kuumbwa ni nini? To glorify God and enjoy him forever. The end goal of all this is that God be praised. Watu waangalie neema ya Mungu na wamtukuze Mungu na wamshangilie Mungu. Sasa nataka hilo jambo la neema likae kwa kichwa chako, wala usilipoteze. Nataka kuwa makini. Sawa sawa. Hayo ni yale ambayo Baba amefanya. Kabla ya wakati alituchagua, akatupangia. Nataka kuhakikishia hili kwamba kulingana na maandiko yale Baba amekusudia yatafanyika. Kwa nini unafikiri anamrejelea Isaka akimwambia ile ahadi? Maana yeye ndo aliahidi na ni Mungu mwenye uweza wote. Kwa hivyo kile anachokusudia kufanya wala hakuna anayeweza kumpinga. Sasa alitupangia. Unajua kama mzazi, nitatumia pastor, mimi sijakuwa nataraji majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mchungaji tu basi ndio hiyo ni wengine mwanaangalia kama wasema tunataka uendelee kwa huo mwito wa Paulo. Paulo nilimkataa kwa huo mwito pekee yake. Yale mengine nafuata. Sije Linux akanipiga mawe kwa Wagalatia. Look, Pastor, I know you have plans for your kids. Right? Walio wazazi hapa wako na mipango. I can assure you that with all the plans we have for the future, none of us ana surety ya kwamba itafanyika sawa sawa. Manake wapangie watoto wako, wasema ninavyoendelea nikija nikitoka angalau nimewaachia, alafu siku kama ile mtoto ndio yuwatoka, mtoto ndio ulikuwa umempangia sawa, umemhifadhia pesa mahali fulani, elda yeye ndio yuwatangulia. Kwa Mungu sivyo.
Hizi baraka ametuahidi ni za kweli, ni za uhakika, zitafanyika. Sawa sawa, zitatimia. Lakini tena hata wewe aliyekuahidi ni wa kuhifadhi mpaka hiyo siku. Kama tuelewana. Hayo Baba ameyafanya, lakini hatima yake ni yeye atukuzwe. Unatakana ukikaa kama muumini uangalie maisha yako, uchunguze na useme kweli atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa yale ambayo amefanya. Unajua kwa nini tuko na hii shida leo? Ni kwa sababu hatujafahamu ile hali ya udhambi ambayo tulikuwa kwayo. Sawa? That you are dead in your sins and trespasses. Wala hilo halijatuingia katika ufahamu wetu. Ndio maana yake hatuoni thamani ya wokovu. Sawa sawa. Lakini Paulo akifika mstari wa 7 anageuza, anaingia sasa kwa baraka ambazo zinatekelezwa na mwana. Baba alipanga, mwana anakuja kutekeleza, hatimaye Roho atapatiliza. Sawa sawa. Na baraka ya kwanza naanza nayo ni baraka ya kwamba mimi na wewe ambao tumemwamini tuko na ukombozi. Sasa tusome mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins, according to the riches of his grace. Najua tuliangalia swala la ukombozi. Nataka kuliwasilisha kwenu tena. Anasema hapa tutakaa kidogo. Tumekombolewa kutokana na nini? Neno ukombozi lenyewe la maanisha nini? Na ipo dhana potofu. Wako wale wanasema nimeokolewa, sija kombolewa. Wanasema kwanza ni uzaliwe mara ya pili, alafu uokolewe, alafu ukombolewe. Neno ukombozi, kukombolewa linamaanisha nini? Redemption means a releasing effected by payment of a ransom. Uhuru, kuachiliwa huru kunakopatikana kwa kulipwa fidia ama ransom, fidia. A releasing effected by payment of ransom. Uhuru, kuwekwa huru ambako kwaja kwa njia hii moja, kumelipwa, sawa sawa, fidia imelipwa. What this means is this, huh? We have freedom from whatever was holding us, and that is done by payment. Kuna vitu vilikuwa vimetuzuia, sasa tunaambiwa katika yeye huyo tunao ukombozi. Tumewekwa huru kwa malipo, kuna fidia imelipwa. Lakini si tujiulize, tumewekwa huru basi kutokana na nini hususan? Tumewekwa huru kutokana na nini? Jambo la kwanza liko dhahiri, mstari huo huo wa 7. Anasema katika yeye huyo, tutarudi kwa huyu ambaye anatajwa hapa. Mtaniruhusu niende na hiki kifungu kulingana na vile nimekipanga. Sitaenda kulingana na mpangilio wa Paulo. Tuko na huo uhuru kiwango fulani.
Bora yaelezewe yale yanayopatikana pale. Anasema ni katika yeye huyo, hapo tutarudi. Alafu anasema tena kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Hilo ndio jambo la kwanza lililo dhahiri. What are we freed from? The guilt. The guilt of sin, because if there is forgiveness, it's because there is guilt. Sijui kama tuelewana mpaka hapo. La kwanza, tumewekwa huru kutokana na hatia. Sawa sawa. Hatia ya dhambi. We've been set free from that guilt of sin. Because forgiveness carries with it the idea of guilt. Where did this come from? The whole human race in Adam. Sawa sawa, katika Adamu sote, kila anayekuja hapo ulimwenguni anazaliwa akiwa ako na hatia, amemkosea Mungu tayari kwa sababu ya Adamu. In Adam we violated God's rule, we overstepped the boundary. Tulivuka mipaka, wapendwa, ndani ya Adamu. What does God do in redeeming us? Through redemption, God effects the forgiveness of our sins. Go with me to Ephesians 2. Waefeso 2:1-4. Nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. That was the state of man. Hii ndio hali ya mwanadamu kabla hajaokoka, kabla Mungu hajamneemesha kumvuta kwa Kristo, kabla Mungu hajamfungua macho yake kuona udhambi wake. Paulo anasema mulikuwa mmekufa. Maanake anaandikia waumini, anawakumbusha hali yao. Nanyi mulikuwa wafu, hamkuwa mmezimia, mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Because of your sins and your transgressions. You missed the mark, you stepped the boundaries of God's law. Alafu anaendelea na anasema ambazo muliziendea zamani kwa kuifata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, huyo shetani Ibilisi, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika yao, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tukusikia kwa makini. Ukiuliza mwanadamu wote shida kubwa gani, atakwambia umaskini, atakwambia tabu na shida za kila aina. Shida kubwa ya mwanadamu ni dhambi. Lakini labda nisukume hilo wazo mbele kidogo. Shida si dhambi pekee. Sawa sawa wapendwa, shida si dhambi pekee. Shida ni kwamba katika huu dhambi wetu, katika ule udhambi kabla hatujakombolewa, tulikuwa tunavutia ghadhabu, hasira ya Mungu juu yetu. Hivyo ndio mwanadamu ambaye hajaokoka yuko katika udhambi wake. Kwa hivyo shida ya mwanadamu si dhambi peke yake. Kweli ni dhambi, lakini ile hali yake aliyoko inavutia ghadhabu ya Mungu. Ndio maana Paulo akayanena haya kwa Warumi 1:18. Anasema hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa wanadamu. Tunavutia hasira ya Mungu. Lakini Paulo anatuambia katika yeye huyo tumepata ukombozi. Huu ukombozi ni wa nini? Kutokana na hiyo hasira ya Mungu pia. Tumekombolewa kutoka na kwa hasira ya Mungu. Niambie ni baraka gani kuu zaidi ya hiyo? Kwamba sasa uko na amani na Mungu. Unaweza fananisha hiyo na tairi ya gari. Unaweza fananisha hiyo na nyumba nzuri. Ishi kwa nyumba nzuri utakavyo. Isipokuwa hili limekuwa kweli kwako, hatima yako iko hatarini. Wakolosai 2:13 na 14.
Paulo atarejelea maneno haya haya, anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Tulikuwa twadaiwa, sikia, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Wanole ukombozi umeeffect nini ya? Tulikuwa twauiwa, alikuwa tuiweke sheria ya Mungu kikamilifu, tumeivunja. Ukombozi unatuletea kwamba ile akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. That's one thing that redemption has accomplished for us. We have the forgiveness of sins. We've been set free from the guilt, and we've also been set free from God's wrath. Na tena tukasema hii redemption iko katika mida pia. Sawa sawa. There is redemption past, there is redemption present, there is redemption future. Sasa hii ya present hatukuigusia mara ile, wacha tuende kwa ile tulikuwa tumeangalia. There is the future redemption. Sawa sawa. There is the future redemption which we see in Ephesians 4 verse 30. Angalia Paulo akiongelea kuhusu huu ukombozi. There is the future redemption. Ephesians 4 verse 30. This is what Paul says. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kuna siku yaja ya ukombozi. Kweli tumekombolewa. Tumekombolewa kutokana na the guilt of sin, the wrath of God. But Paul is saying, look, if you think that was the end, no. Maana hatimaye utakufa, sio? Yesu akichelewa miaka 100 ijayo, sitakuwa hapa wala sitabiri. Ndio ukweli wa mambo. Unless Mungu nitakuwa 140 mzee, sio? Miaka 100 Mungu akiniruhusu kukaa hapa nitakuwa karibu ngapi? Yaani Mungu aniongezee mingine 100, nitakuwa 140. Nakimbilia kwa Isaka ama. But Paul is saying, no, look, it's not the end. You will be given a new body. There is a day of redemption that lies ahead of us. Read with me Romans 8:23. Mwambia sitaingilia kwa undani, maana tuliyashughulikia na nyinyi haya, ila kwa njia ya kuwakumbusha. Sikia Paulo akishughulikia hili swala. Tuanza mstari wa 22. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. 23, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. There's a day coming, hautasumbuana tena na saratani, hautasumbuana tena na magonjwa aina yoyote. Sasa hii watu hujipaka paka kina dada hao. Ukimkuta mchana ni under 18 kwa sababu ya zile vitu wana apply. Kuna vitu hata nasikia wameleta zinaitwa anti-aging, eh? Anti-aging. Unapaka ili usizeeke. Haina haja ung'ang'ane, wewe zeeka. Kuna wakati utapewa mwili ambao hauzeeki, kufa hufi, hugonjeki. Nani asiyetamani mambo kama hayo? Paulo anasema huu ukombozi wala haujaisha kwa sababu ya masamaha ya dhambi, Na masamaha ya, yani masamaha ya dhambi na kwamba tumewekwa huru kutokana na ghadhabu ya Mungu. Hapana, kuna siku inakuja hata hii mili tulionayo, hii tulionayo ni ya muda, tutapewa mili ya milele. Kama tamani mambo kama hayo wapendwa, lakini tumekombolewa pia kwa sasa. Sawa sawa, hata kwa sasa. Ukombozi si kwa wakati uliopita na ujao, hata kwa sasa. Petro wa kwanza 1:18 kwa uharaka. Angalia yale maneno Petro anayasema. Petro wa kwanza 1:18. Ukipenda kwa wakati wako utaanzia kuanzia mstari ule wa 13. Nataka kusomea kwa uharaka. Sikiza Paulo. Sikiza Petro anavyoenena haya. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mukitumaini kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Tumaini liwekwe kikamilifu katika neema. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. 17, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. 18, nanyi mfahamu kwamba, nanyi mfahamu kwamba, nanyi mfahamu kwamba, na nataka msome, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kufanya nini? Kutoka katika mwenendo wenu usiofaa muliopokea kwa baba zenu. Present. You've been delivered not only from the guilt of sin, but even from the ways. That's why Paul will say in Romans 6, sin now does not have dominion over you. Dhambi haina mamlaka juu ya muumini. Umekombolewa hata kutokana kwa njia hizi za uovu. So ukombozi, release effected by a payment of ransom. We've been released from the guilt, from futile ways. What does he mean by that? We have been redeemed from aimless conduct and lawless deeds. Utaenda usome mwenyewe Tito 2:14. We've been redeemed from aimless conduct and lawless deeds. So God didn't just save us from hell. He bought us out of the futility of human existence that we had inherited from our ancestors. He bought us out of an empty, meaningless waste of time. Because that's all that the world can offer. And Peter's point in all this is maybe that our choices now, that's why I said it's redemption now, that our choices now after the transaction truly matter. As people of great value to God, holy people, we should be terrified that we will squander our days continuing to invest ourselves in worthless things. We should be worried. But then how did God accomplish this redemption? Rudi na mimi tena kwa Waefeso. How did God accomplish? Anasema katika yeye huyo kwa damu yake. It's through the blood. What does he mean? When we talk of the blood, we don't mean that physical blood. Ile damu iliyomwagika pale msalabani. No, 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 no. Yale maombi wasia watu wengi wakifanya, najifinika kwa damu, finika dereva kwa damu, finika jamii kwa damu. Paulo anamaanisha nini akisema Mungu alili-effect hili?
Huu ukombozi alituletea kwa njia ya damu. It is the blood. Leviticus 17:11 says, it is the blood that makes atonement for the soul. Sawa sawa. Ni damu tu ndio inaleta huo upatanishi, inaleta masamaha ukipenda ya dhambi, ni kwa damu tu. Bwana wetu Yesu Kristo, while instituting the Lord's Supper, he said it in Matthew 26:28, this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of their sins. This redemption is accomplished through his blood. Hebrews 10:4 will say, it's not the blood of bulls and goats. Remember the words of John the Baptist, behold, behold the Lamb of God, which takes away the sin of the world. Acts 20:28, Paul will talk of the blood. When you hear of the blood, ni swala tu kuu la mtu alitoa uhai wake. Sawa sawa. Kuna kule kutolewa kwa uhai. But then Paul says this, this is according to the riches of his grace. Sawa sawa na wingi wa neema yake. Nimewambia pale awali, weni makini na hilo neno neema. It's according to the riches of his grace. Last time I stood here, he said this. God is not only a God of grace, he is rich in grace. Tukiimba nyimbo hapo tutasema umejawa na rehema. Na, lakini nataka kuuliza, waelewa Paulo akisema God is not only gracious, he is rich in grace. What does he mean by that? And then he says this, sawa sawa, according to, not out of the riches of his grace, no, according to, in proportion to the riches of his grace. Huu ukombozi Bwana Mungu ameueffect sawa sawa na Biblia ya Kiswahili yasema wingi, yani kwa sawa sawa na utajiri wa neema yake. Paulo anamaanisha nini? The riches of his grace? What do you mean, Paul? So when Paul talks of according to the riches of his grace, he isn't talking of out of, but rather proportionately. Leo, jana tulikuwa na mazungumzo hapa, hata mchungaji amewatajia kigezo kimoja, poleni, labda atayasikia. Kigezo kimoja yule ndugu alipeana ni kwamba ni utoe sadaka, hususan fungu la kumi. Kama hutoi fungu la kumi, wewe mbingu si yako. Injili potofu. Nikamwambia utanisamehe, maana mimi siyaamini hayo. Sawa sawa. Yaani Kristo hayo alikuja kufa alafu nikose kwenda mbinguni kwa sababu sitoi fungu la kumi. Sasa katika kuongea ongea aliendelea na hilo wazo, akasema hata kutoa kwetu ni kuwekwa hiari. Kuna wengine wanatoa wakitoa kwa wingi ili wajionyeshe. Nikamwambia hapana. Sawa sawa. Nikamwambia president wetu yule wa 4, sawa, akiwa hapa na asikie tuko na huu mchango. Tulikuwa tukadiria juzi na Joshua tukipata 40,000 ama 50 twamaliza na twamaliza huku, yani kila kitu. Sasa mchungaji, wazeni na mimi Uhuru amekaa hapa, alafu tunasema jamani tuko na mchango wa 50,000 kwa wewe na mimi. Okay, wacha nisiseme wewe, wacha nijiseme mimi. Ukinipea, mchungaji yajua kila mmoja kukua ngapi Linux? Wawili wawili kila mmoja. Lazima tushukuru, tulegeshe shukrani kwa mwili. Mzee Uhuru akiwa hapa, hiyo ataambia mchungaji endelea, baada ya ibada nitatoa mara 10, na hajatoa according to.
Ametoa out of. Sio kama tuelewana. Ametoa kutokana na utajiri, hajatoa sawa sawa. Paul is saying God effected this redemption according to the riches of his grace. Read with me Ephesians 2:4-7 as we bring this to a close now. Nakwambia unisikize kwa makini. Sikia Paulo, tumeangalia hatimaye kwa sababu ya udhambi tunavutia ghadhabu ya Mungu. Sikia mstari wa 4 wa Efeso mlango wa 2. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi, rich again. He's not only rich in grace, Linux, he is rich in mercy. Ni mwingi wa rehema. Kwa mapenzi yake makuu, his great love, aliyotupenda. What did he do? Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Sawa sawa. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Mstari wa 7, haya yote Mungu ameyafanya kwa nini? Ili katika zamani zinazokuja, so that in the coming ages, ili katika zamani zinazokuja adhihirishe nini? Nisomee, soma katika Biblia yako. Adhihirishe nini? Wingi, ama ukipenda utajiri wa neema yake upitao kiasi, kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Look, this is what I'm saying. Huh? When Paul says the riches of his grace, in chapter 2 verse 7, Paul will expound on that. And he says, huu utajiri, elder, huu utajiri wa rehema za Mungu utachukua milele. In the coming ages, zama zinazokuja mbinguni, malaika, wanadamu, hata mapepo na shetani watakuwa wanaangalia wingi wa utajiri wa neema ya Mungu kwa wale ambao amewaokoa. It will take eternity. We will never exhaust our understanding of these riches of his grace. Hautafika mahali, Linux ametuambia, hautafika mahali useme nimemuelewa huyu Mungu. Ukifika mbinguni ukijua ule wingi, Paulo anasema zama zinazokuja, si zamani ya kale. Kuna zama zinazokuja. Kwa Kigiriki, Kiyunani, aion. Sawa sawa, aion. Yani in perpetuity, in the coming ages, kwa kuendelea watu watakuwa wana marvel, watakuwa washangaa. These are the riches of his grace towards us. Not that it's for the redeemed. Huh? Sawa sawa. What Paul means by the riches of grace, of his grace, is God's endless, God's exceeding, God's infinite, limitless grace. Neema isiyopimika, neema isiyo na mwisho, neema ambayo imekithiri. Ndio nenda usome Warumi 5 mstari wa 20. Akisema wakati dhambi ilipoongezeka neema ilifanya nini? It superabounded, ilizidi. God is rich in mercy. God is rich in grace. He has great love towards those people he chose before the foundations of the world. So for all eternity, God's purpose will be to show his immeasurable riches of his grace in kindness towards us in Christ Jesus. For all eternity, we will be in awe. Tutakuwa twashangaa. Eternally glorifying God for bestowing on believers his endless and limitless grace and kindness. But brothers and sisters, this is only done in him. Sawa sawa.
Si kwa mwingine. It's in him. Who is this him? Turudi pale mstari wa 7 wa mlango wa kwanza. Katika yeye huyo. Huyu yeye ni nani? Ukitoa mstari wa 6, Paulo anasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemeshea katika huyo mpendwa. Huyu mpendwa ndiyo katika yeye huyo. Na twajua mstari wa 3 umeshatuambia hizi baraka zote tumebarikiwa ndani ya Kristo. It's only in Christ. Apart from Christ, man is eternally doomed. It's in the beloved. It's in union with Christ. I said this last time. That word in him, in its various ways ambapo Paulo anatumia, in him, through him, in the beloved, inatokea karibu mara 12 hadi 14 kwa hii sehemu ya mstari wa 3 mpaka wa 14. Ni katika Kristo pekee. Ni katika Kristo na Kristo pekee. Now I want to ask you, you are here this afternoon. I want to ask you if you're not saved. I want to ask you, you're a sinner who's not saved by grace. This is my question to you. Have you been to Jesus for that cleansing power? Wamwendea Yesu je kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo? Are you washed in that blood of the Lamb? Because to whom shall you go? Utaendea nani? It is only in him, it's only in Christ that we have redemption. You go read for yourself Romans 3:24, or we can read with you quickly Romans 3:24. Look at what Paul says again with regards to redemption. Warumi 3:24. Wanahesabiwa bure kwa neema yake kwa njia gani? Kwa njia Warumi 3:24. Look at your Bible. Please, look at your Bible. Romans 3:24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ulio wapi? Ni katika Kristo, wapendwa. Ni katika Kristo na katika Kristo pekee. God has already stated that the redemption is in Christ, and that is in accordance to the riches of his grace. Paulo atayaongea haya akitoa ushuhuda kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza kuanzia 12. Paulo anatoa ushuhuda wake, anajielezea vile alikuwa akilitesa kanisa na haya yote, lakini anapofika anasema, lakini neema ya Mungu ilinimiminikia. When God speaks, when Paul says the riches of his grace, angalia kama waterfall, ha? Sawa sawa, kama umeshaisimama ukaangalia maji, na usikwambii kwa TV, naenda kwa waterfall ya kikweli, uangalie vile ile maji yanamiminika. Paulo ndo anamaanisha, anasema nilikuwa sifai mimi, nilikuwa adui wa Mungu, lakini kwa wingi wa... Na kuuliza wewe ambaye uko hapa hujaokoka, waona ni dhambi gani ambayo wingi wa neema yake Mungu hawezi kukusamehe? Niambie mchana wa leo. Na ni katika Kristo pekee, ni katika Kristo pekee. Mkimbilie Kristo. Hata siku ya leo maandiko yanasema unapoisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo iwe siku yako ya wokovu, maana ni katika Kristo. Zaburi ya pili amesema, kwa nini wanaleta fujo na ghasia huko wanadamu? Mimi shamweka mfalme wangu. Mfalme nani? Kristo. Hususan ni katika Kristo pekee ndio kuna ukombozi, tunapata msamaha wa dhambi. Have you been to Jesus for that cleansing power? If not, even this afternoon, his hands are open, saying, come, come to me, all ye that labor and are heavy laden. I will give you rest. I will give you rest. Peter said this in Acts 4:12.
There is no other name given under heaven by which man must be saved but the name of Jesus. Have you put your faith in Christ? Run to him now, run. Because he is able to redeem. Now, this is what Hebrews say. The author to the church, the believers in Hebrews, he says that redemption is an eternal one. Ule ukombozi wa Kristo si wa muda, ni wa milele. Once for all, run to Christ this afternoon. Kama hujua uko hapa hujaokoka. Kama wafuatilia katika mtandao, run to him. We are not even promised the next second. But to the believer, you know you are certain that you believed in Christ. You stumble and you fall and you are thinking of going where exactly? He said it in Hebrews 4:16. Tukisongelee kiti cha rehema, tupate nini? Rehema na neema wakati gani? Wa uhitaji. There's nowhere else. He is rich in grace. You stumble and fall, run to him. He is rich. He is rich in grace. He has a great love for you. He is rich in mercy. I'm talking to the believers. Ni mambo gani yamekusonga? Matatizo gani ambayo yanakutaka kuletea msongamano wa mawazo? He is rich in grace. Run to him. Run to him. Trust you me. He is rich in grace. Are you feeling discouraged because of the storms of life? Tufani ya maisha imekuwa kubwa. Mambo unaona hayasongi. Run to him. Amesema kisongelee hiki kiti. Kisongelee kiti cha neema. Hakuna kwengine unaweza enda. Run to him. He is rich in grace. He is rich in mercy. Paul wakati alikuwa na ule mwiba akiomba uondolewe, what did God say to him? My grace, my grace is sufficient. Neema yake yatosha. Run to him. Run to him. God has effected this release by paying the price through the blood of his only Son. There is no way of salvation. He is the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through him. I plead with you, run to Jesus. He is able to save to the uttermost. Let's pray. Now, everlasting Father, we are grateful because in Christ we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins. And that it's according to the riches of your grace. And so help us, Lord. Speak together with Paul that blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who's blessed us with all spiritual blessings in the heavenlies. I plead with you that you will allow your Spirit to use your word now to draw men to yourself. Those you've already drawn to yourself, Lord, establish them in the faith, knowing that it's only in him, that is in Christ, that we have our redemption. In Christ Jesus' name, we pray, trusting and believing. Mungu awabariki wale wanatufuata katika mtandao. Natumai tumebarikiwa mchana wa leo.